Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana stori mbalimbali ambazo zina trend kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. Alikiba ameamua kushare siri ya utajiri wake, na hii imekuwa ni kwa mara ya kwanza Alikiba tangu aingie kwenye tasnia ya muziki wa Tanzania. Wengi sana wamekuwa wakimfahamu Alikiba kama mwanamuziki na amekuwa akiweka maisha yake private sana. Shughuli ambazo amekuwa akizifanya nje ya muziki, kazi zake nyingi watu wamekuwa hawafahamu, lakini Alikiba kwa mara ya kwanza ameamua kushare siri kubwa ya mkwanja ambao amekuwa anaumiliki, chanzo chake ni kitu gani. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwa mara ya kwanza Alikiba ameweza kushare picha kadhaa akiwa shambani, na hili ni shamba la nyanya. Ameshare picha hizo na kuandika ujumbe mkubwa sana, na ni kitu gani ambacho kimemsukuma yeye kuja kushare picha hizi na kushare ujumbe huu kwa Watanzania. Alikiba ameandika, wengi wanaonifahamu wamenifahamu kupitia muziki wangu. Hii haijatokea kwa bahati mbaya, cause maisha yangu nje ya muziki kwa kiasi kikubwa niliamua kuyaacha yawe private. Kwa muda mrefu nimewekeza kwenye kilimo na kiukweli imekuwa experience ya tofauti iliyojaa changamoto lakini yenye mkwanja kinoma. Nimesukumwa sana kushare hii na vijana wenzangu ili kuunga mkono jitihada za Bi Mkubwa kwa vijana wenzangu, sababu nakiona kilimo kuwa ni kitu cha uhakika kinachoweza kubadili life yetu. Wanasema ukitaka mali utaipata shambani. Mimi nakwambia ukitaka mkwanja jitupie kwenye kilimo. Kila nikipata time nitakuwa na share hapa challenges zangu kwenye kilimo na mikwanja ambayo nimeiokota huko. So huyu ni Alikiba. Anasema ya kwamba wanasema ukitaka mali utaipata shambani, lakini yeye anakuambia kwamba ukitaka mkwanja jitupie kwenye kilimo. Anasema kila akipata time atakuwa na share changamoto ambazo amekuwa akikutana nazo kwenye shughuli nzima ya kilimo, lakini pia mikwanja ambayo amekuwa akiokota kwenye shughuli za kilimo ambazo amekuwa akizifanya. So nimejaribu hapo kupitia comments za baadhi ya watu ambao wameweza kucomment kwenye post ya Alikiba. Huyu ni Mwana FA, yeye amecomment kaka mkulima na kuweka emoji ya kumpigia makofi. Lakini pia msanii Nandy yeye ameandika tu mkulima oye. Lakini pia huyu mwingine amesema mambo yangu hayo king, then akaweka vimoji hapa vya kufurahi. Huyu ni msanii Fobi. Lakini pia Mwijaku naye amekuja kucomment hapa na kuandika utajiri wa mfalme ni shambani, then akamtagi Alikiba akaandika nani anabisha sasa. Lakini pia Samakiba Foundation wao wamecomment hapa. Hii ni page ambayo inamilikiwa na tuseme Alikiba pamoja na Samata. Samakiba Foundation wao wamempongeza Alikiba hapa, wameandika tu congratulations, then wameweka hashtag ya King Kiba. So comment ni nyingi sana, wengi wakimpongeza Alikiba, mashabiki wakimuita bwana shamba, lakini ameamua kushare siri kubwa, sosi ya mkwanja ambao Alikiba amekuwa akiumiliki. Chanzo kikubwa ni kilimo. So na nafasi pia kutochea maoni yako, na amesema atakuwa na share challenges au changamoto ambazo anakutana nazo kwenye shughuli nzima ya kilimo pamoja na mkwanja ambao anaumeki kupitia kilimo. So share na sisi maoni yako, lakini ni kusiku kwa taarifa mbalimbali. Kaa karibu nasi usipitwe na stori zetu.